Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nurul hidaya wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwa hai na kuweza kuifikia siku hii ya leo, kwani si ujanja wetu wala mapenzi yetu, haya ni mapenzi yake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika na wale ambao siku ya leo wameamka wagonjwa, basi Mwenyezi Mungu awajalie waweze kupona maradhi yao kwa dua na sala ambazo kwamba wao wanafanya biidhnillahi taala. Lakini kwa wale ambao wametangulia mbele ya haki siku ya leo, basi Mwenyezi Mungu ajalie na ayafanye makaburi yao kuwa ni viwanja katika viwanja vya pepo, na wala asiyafanye makaburi yao kuwa ni mashimo katika mashimo ya moto. Mada leo inasema usipowafanyia mambo haya matano wazazi wako, basi hukuwatendea haki. Hukuwatendea haki. Usipowafanyia mambo haya matano wazazi wako, basi hukuwatendea haki. Na nikufahamishe ndugu yangu katika imani, haya matano ukiwafanyia wazazi wako, haijalishi wako hai au wamekufa, ukiwafanyia haya matano, basi thawabu malipo yanawaendea wazazi wako. Mimi nikusihi ndugu yangu katika imani, kama utakuwa unafahamu kwamba wewe umezaliwa na una wazazi na wazazi wako unawapenda, jitahidi katika haya matano basi angalau mawili wafanyie wazazi wako. Jitahidi katika haya matano basi angalau mawili haya wafanyie wazazi wako, itakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana. Kwa macho ya kawaida huwezi kuona lakini kwa jicho la kiroho basi ni mambo mazito na ni makubwa sana kama utayafanya haya matano. Hebu yasikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, la kwanza, la pili mpaka la tano. Pengine huenda kuna mojawapo unalifanya lakini ufahamu kama kumbe hili unalifanya lina thamani hii, hujui. Basi leo utakwenda kufahamishwa na utakwenda kujua thamani ya lile ambalo wewe unalofanya kuwafanyia hao wazazi wako. Kwa hiyo ukiwafanyia haya matano haya, basi utakuwa umewafanyia kitu kikubwa sana, na kama ukuwafanyia haya matano, basi itakuwa uwatendei wema, uwatendei haki wazazi wako. Twende biidhnillahi taala tukaanze kuyachambua ya kwanza mpaka la tano. Nimeeleza hapo kwamba haya ukiwafanyia basi malipo yanawaendea wazazi wako, haijalishi wako hai, haijalishi wamekufa, malipo yatawaendea wale wazazi wako. Twende tukaanze la mwanzo kabisa katika hayo matano. La mwanzo kabisa, addu'a lilwalidaini, dua, kuwafanyia dua wazazi wako. Ukiwafanyia dua wazazi wako, haijalishi wako hai au wamekufa, zile thawabu na malipo yatawaendea wazazi wako. Tazama katika hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mtu ambaye amekaa kisha akamfanyia dua mzazi wake hapa duniani, pengine mzazi wake ametangulia mbele ya haki na tayari kishajua mahala pake, mimi manzili yangu ni haya hapa, daraja yangu ni hii hapa, lakini anna rajula tarfa'u darajatun fil janna, kwamba kuna mtu au mtu ambaye atapandishwa daraja yake wapi? Peponi. Fayaqulu, alafu mtu huyo atasema anna lihadha, ni mzazi wako mwenyewe atashangaa kwamba imekuwaje tena daraja yangu mimi ilikuwa hapa, leo imekuwaje? Fayuqalu, basi ataambiwa biistighfari walida laka, anaambiwa kwamba anaambiwa hii ni kwa ajili ya istighfari ambayo amekufanyia mtoto wako. Bimaana ukimfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampandisha nini? Anampandisha daraja. Ukimfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampandisha nini? Daraja mzazi wako. Mtume anasema idha mata ibn adam inqata amaluhu, binadamu akifa basi na mambo yake yanakatika, illa min thalath, isipokuwa kama kaacha mambo haya matatu. Miongoni katika haya matatu ni au waladu salihi yad'u lahu, au kama kaacha mtoto mwema ambaye atakayemwombea dua mzazi wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na usiache kila wakati kusema rabbi ghfirli ama kusema rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. E Mwenyezi Mungu arehemu wazazi wangu wawili hao kama nilivyolilea mimi nikiwa mdogo. Hizi ni dua ambazo Muislamu utafanya kuwafanyia wazazi wako. Kwa jambo la kwanza ni dua. Jambo la pili, as-sadaqatun jariya anil walidaini, kuwatolea sadaka yenye kuendelea wazazi wako wawili. Mfano wazazi wako wametangulia mbele ya haki, ukaenda ukawachimbia kisima mfano ukawachimbia kisima mfano wazazi wako, ukawachimbia kisima wazazi wako, ama ukawajengea madrasa wazazi wako. Hizi ni miongoni mwa sadaka ambayo malipo yake yanaendelea, na haijalishi wamekufa au haijalishi wako hai, ukawafanyia wazazi wako mambo haya, wallahi ladhimu itakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa macho ya kawaida huwezi kuona, ila kwa jicho la kiroho wallahi ni jambo zito sana. Na tunaishi tena katika hadithi ya Mtume Muhammad anasema, idha mata ibn adam inqata amaluhu, binadamu akifa basi mambo yake yanakatika, ila min thalathi, isipokuwa mambo haya matatu. Miongoni katika haya matatu ni sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Ndugu zangu, kutoa sadaka yenye kuendelea ni miongoni katika amali ambazo mwanadamu zitamfanya yeye mzazi wake yule inshallah, basi Mwenyezi Mungu aendelee kumlipa malipo mema. Zitamfanya mzazi wake aishi katika maisha raha, katika maisha ya barzakhi huko, kama atamfanyia mambo haya. Miongoni mwao basi ni kuwafanyia sadaka jali wazazi wako. Leo wako baadhi ya watu wana uwezo, wana mali, wana pesa, lakini hata siku moja hajakumbuka kumjengea japo kuchimba kisima kwa ajili ya mzazi wake, hajafanya shekhe. Haizidi haipungui, na wapangia nyumba tu wanawake, huyu kampangia nyumba Masaki, huyu kampangia nyumba wapi? Huu ni mtihani sana shekhe. Tuwafanyie wema wazazi wetu kwa kuwafanyia sadaka biidhnillahi taala. Hiyo jambo la ngapi? La pili. Jambo la pili hilo. Jambo la tatu, qiraatul Qur'ani, kuwasomea Qur'ani. Ukaisoma Qur'ani alafu zile thawabu zikawaendea wazazi wako. Na wamekubaliana jamhuri ya wanachuoni kwamba kama utaisoma Qur'ani kwa nia kuwapelekea thawabu mtu au mzazi wako, thawabu hizo zinakwenda kwa kusema Allahumma ij'al thawaba ma qara'tu min alqur'ani nuran wa fi quburi walidayya. Yani mtu akaomba dua kama hii kwa Mwenyezi Mungu, ninakuomba nijalie kwa kujalia thawabu hizi ninazosoma Qur'ani basi ziwaendee wazazi wangu katika makaburi yao, yawe nuru katika makaburi yao wazazi wangu. Kaomba dua kama hizi inshallah, basi zile thawabu na malipo zinawaendea wazazi wako. Mfano wewe mwenyewe ukawa hujui kuisoma Qur'ani, ukaenda kuwatafuta maustadhi, masheikh, jamani njooni msome Qur'ani hapa kwa ajili ya mzazi wangu, mkamfanyia dua, zikasoma Qur'ani zile, afu zile thawabu kaziwasilisha kwa wazazi wako biidhnillahi ta'ala, zinakwenda bila shaka yote, shekhe wangu. Hili ni jambo la tatu ambalo unaweza ukamfanyia mzazi na malipo yakamwendea mzazi wako biidhnillahi ta'ala. Hilo ni jambo la tatu katika yale mambo matano ambayo ukimfanyia mzazi, basi mzazi wako thawabu zinafikia na thawabu zinamwendea. Na kama ukuwafanyia haya, basi watendei wema wazazi wako, ndugu yangu katika imani. Jambo la nne la kuwafanyia wazazi, alhijju wal umra, kuwafanyia hija na umra. Unaweza ukaenda hija na umra kwa ajili ya wazazi wako, haijalishi wamekufa ama wako hai, lakini ni vizuri wewe mwenyewe unayekwenda katika ibada hii uwe tayari umeshakwenda angalau mara moja, kwa sababu huwezi kwenda kumhijia mtu wakati wewe mwenyewe hujahiji bado. Ndio maana wale ambao wanaruhusiwa kwenda kuwahijia watu ni wale ambao tayari wenyewe wamesha kwenda hija, kwa sababu hija katika umri wa mtu anatakiwa aende mara moja, ukienda mara ya pili inakuwa ni sunna tu. Kwa jambo la pili unaweza, jambo lingine unaweza kwenda kuwafanyia ibada ya umra ama kuwafanyia ibada ya hija. Hili ni jambo la nne katika yale matano. Na jambo la tano la mwisho, tamfidhu wasiyatan lilwalidayya wasilati rahim, ni kutekeleza nyasia zao pamoja na kuunganisha ama kuunga ukoo. Kutekeleza nyasia zao na kuunganisha ukoo, bimaana kama kuna mambo amekuachia, kuna nyasia ameziacha, basi watakiwa utekeleze zile nyasia ambazo wazazi wako wamekuachia, lakini nyasia zenyewe za nyasia za kheri, basi utekeleze nyasia, lakini vile vile na kuunga ukoo. Kuna baadhi ya watu baada ya kufa wazazi wao, basi wanakatana udugu kabisa, mtu anakuwa hana habari na ndugu zake, na hata wengine wanasema kabisa, mimi nilikuwa na nyinyi kwa sababu baba tu, baba kafa, basi kila mtu na lake. Shekhe, ukifanya hivyo basi unakuwa kuwatendea wema wazazi wako. Cha msingi rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watendee mambo haya wazazi wako ili uwapandishe daraja, lakini isitoshe ni thawabu zinakuwa zinawaendea wale wazazi wako Kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.